Kila kitu yenye tunatumika humu mkambi kinahitaji pesa, na pesa kwenye zinatokea mu bapartenaires, maorganisation mbalimbali kutia mo kuendelea kusema sikukuu zetu ziendelee, hata na mipangilio yetu na matalenti yetu endelee ipande. Shida yenye inakuwa hapo mchaka, unakuta wakati wale wenye wanafanyaka maproposal, tuko pamoja, hawatema proposal ya wa vijana, hawatema proposal ya kupromote basketball kwa mfano, volleyball, muziki. Unaona sana sana muziki hapa Kyaka iko naendelea inakufa. Tuko pamoja. So ndio maana wakati mimi niliingia ilikuwa kama inaniuma sana. Kwa mimi naona sasa, mimi naziuliza wa vijana watakuwa wanaendelea hii miaka moya miaka mbili kama tu yatoka tugombanie. Na kwa kweli benye biko balisa jaribu kwanza kuona mwangaza, tuko na tunalamusha watu mbalimbali kusema kwa kweli mulamuke, mulamuke, tugombanie uhaki yetu. Ndio cha kwanza. Kingine cha pili.
Watazamaji wapenzi wa City Cobra TV, tunawakaribisha tena kwa mara nyingine, tunawasalimu. Leo tuko hapa Bukere na leo tuko na celebrate Youth Day. Gisi mnakuwaka na habitude, mnajua ke journée internationale ya bajeunes inakuwaka le 20 août, lakini kama leo tulicelebre le 29 août ni parce que kulikuwa mashida shida mwa hivi na madécalage ya maclimat, na ndio maana lituma hatukucelebre hivi. Na leo journée ya leo gisi mko naona hapa nyuma ilikuwa organisée na initiative ya bajeunes accompagné na UNHCR, OPM na Elite na zingine maorganisation za hapa hapa tu hapa kwetu Kyaka juu ya kubaletea tena mouvement ya ba jeune na sous le thème yenye mko naona nyie peke banasema skills development enhancement for youth opportunities. Donc ni juu ya kufanya ma opportunité ba jeune. Alors reste connecté, reste branché pale kunafataka City Cobra TV na utafata mengi zaidi kupitia leo journée ya ba youth. Ni kushare, ni kucomment, ni kulike juu upate tena vya mingi à travers City Cobra TV. Mtazamaji mpenzi, na kuambia usitoke, utaona maactivités zenye zitafanyika leo kupitia Youth Day. Usibakie, usikue usidéconnecte, ubakie toujours pale na sie tutakuletea vitu vya bien. Ni General Fox kwa mic na Tony Le Pro kwa caméra je présenter Journée internationale de la jeunesse. Merci.
Yeah, I. Ooh, Abuda S alongside Patrick Sinamini. Tuna watch City Cobra TV. Ah, yeah. Ooh, ooh.
Tsunami on the beat.
Che, che, che. Cheka. Cheka na City Cobra. Che, che, che. Cheka. Cheka na City Cobra. TV, TVO, TVO. City Cobra TV. TVO, TVO, oh, oh, oh. City Cobra TV.
I'm very privileged to be in front of you and to have been invited. Thank you very much.
Nafurahi sana kukuwa mbele yenu leo na kukaribishwa hapa.
The organizers of this function,
Benye baliorganize hii.
the attendees, I really congratulate you towards the noble cause of them.
Vraiment nafurahi sana kwa kuona mna organize hii ya kutufanya sote tukua hapa kwa siku ya leo.
I know it has been a tug of war towards this function, but you've really made it. Thank you very much.
Najua haikuwa rahisi, ilikuwa vigumu kuifanya, lakini kwa kweli mmefanikiwa kuifanya. Asante sana.
I really thank the generous partners who have just made this function to happen like it is.
Na kushukuru tena mashirika ambazo nao wanachunga kwa kufanya hili,
CBO's fraternity in the house.
mashirika hadi madhibuni,
Youth leader Kyakatuli Refugee Settlement, thank you very much for lobbying.
viongozi wa vijana wa Kyakatuli, asante sana.
All of us, thank you very much for the effort you put in.
Sio wote, asante sana kwa kusukuma hii mbele.
Regarding the theme of today, the much have been spoken by the head teacher. Thank you very much for hosting us.
Asante sana kiongozi wa masomo, umesha kusema
Your environment is so good and calm,
maendeleo yako iko mazuri sana,
and you allowing us because of you, and also you are marketing yourself, and we shall continue marketing you, sir. Thank you very much for
umeturuhusu kukua hapa na hata upike na huko. Asante sana baba.
Yes, regarding still the theme, the youth in Kyakatuli settlement, they are very energetic and very talented, very equipped. I really urge you to always embrace The services that are being rendered in Kyaka 2 settlement and use it sparingly as they can.
Vijana wenye wiko hapa Kyaka 2, nasema asante kwa sababu vijana wenye wiko hapa bako na ujuzi na vyenye viko, kwa sababu ndeza kuwaomba mvitumikishe kwa uzuri na kwa akili, hapana just kuharibisha haribisha.
You are very innovative. Muko na akili nyingi, muko na ujuzi.
Kenye tutazidi kufanya ni kuzidi kuwasaidia ile yenye muko nayo izidi kuendelea mbele juu izae matokeo.
Because our head teacher, not the students you have that have talents or you are still continuing nurturing, but outside there, we really have very young and energetic who are very talented. And I would wish whenever there are functions where they are, you always come and contact us the avenues through youth leaders, and also we continue marketing them where they are to nurture their talents or to exhibit their talents.
Kwa sababu kiongozi wa masomo ameshaonyesha kwamba iko na vijana wanafunzi wenye wiko na maujuzi, lakini kule nje tuko na wengine wenye viko nao pia na ujuzi, na tutaendelea kabisa kuwasaidia na kwa kuwafanya kusudi ile ujuzi yao ifanye nini, iendelee mbele.
As local leaders, Kyaka 2 Refugee Settlement, we commit to continue lobbying more such that you just use your talents and use the avenues that are being available. We have tertiary institutions. Use everything that's being put by generous partners.
Sasa vile kiongozi ama viongozi vya Wachakatu hapa ndani ya kambi, tutaendelea kuwaregister ama kujua wale vijana wenye wiko na maujuzi kusudi waendelee kutumikisha ile mamisaada yenye iko natoka ndani ya mashirika. Nipenda tuniishie hapa na nafurahi kwa sababu tuko na viongozi ndani ya
We expect much from all of us
na tunatarajia mingi kutoka kwetu si wote
for this day to be a colorful ceremony.
Kwa kufanya sikukuu ya leo ikuwe sikukuu nzuri.
As the chairperson of Kyaka 2 Refugee Settlement,
Sasa vile kiongozi wa Kyaka 2,
allow me to declare this function officially opened.
Muniruhusu kudéclarer hii function.
I wish you the success towards the end of this function. Thank you very much.
Nawatakia kila la heri kwa mwisho ya hii fête ama cérémonie.
Thank you very much, our chairperson, Wadi 3.
Asante sana kiongozi wa sita wa tatu.
For those encouraging words to us as the youth,
Ili ni mazungumzo na tufanya kwa wajasiri.
Plus our parents.
Ko mukonje, turashaka ko mwishima umunsi mukuru wanyu. Amazina yanjye ni Letitia Prime.
Jina lake mnasikia nasema
Ndi umuyobozi muri Crown.
Munyabwisha.
Munyabwisha, niko kiongozi mu Network of Refugees.
She's a leader in, just one of the leaders in Crown.
Kandi ndi umuyobozi wa Potenza Organization.
She's the executive director of Potenza Vita Organization.
Twifuza ko urubyiruko, ababyeyi bacu bose bamera neza hano mu mutwe.
We wish that our youth, our parents should be well in mind.
Bizatuma ibyo dukora byose bizana umusaruro. Murakoze cyane.
Thank you.
Mwingine.
Thank you very much, my representative from Crown.
Asante sana kiongozi kutoka kwa Crown.
And again, standing in for Potenza.
I'm Nankunda Patience from King Church League.
Jina yake mnasikia anatoka ku FCA.
Habari, majina ni Innocent.
My name is Innocent.
Natumika na Aya.
I work with Aya.
Mutabazi Elia is my name, representing Resta and Pro. Thank you.
Nasimamia Resta.
Jambo jambo.
Morning.
Kwa majina wa Nsengiyumva Eleazari, nasimamia wa vijana kwa ngazi ya Wasitri. Asante sana kufika.
I'm the leader of youth to the side of Brasserie.
Jambo, kwa majina naitwa Ndakize Aimable.
Morning. I'm called Aimable.
Na mimi ni kiongozi wa Tripoti.
I'm a leader of Tripoli.
Na pia nasimamia vijana Mtroni.
I stand for you. Road.
Jambo.
Morning.
My name is Paula Iman.
Naitwa Paula Imani.
I'm the team leader of the Refugee Youth and
Niko kiongozi wa vijana wa wakimbizi.
Jambo. Yeah, jina langu Adila.
My name is Adilaya.
Nasimamia jeunesse ya Kivu.
I stand for youth of Eve.
Habari za asubuhi.
Good morning.
Majina ni Enoch Matenda.
Thank you very much.
Asante sana.
The guest of honor, UNHCR representative, OPM implementing partner in your respective sector, the overseas leadership, local government officials, youth, ladies and gentlemen, how are you?
Habari kwa wote, kwa kisi mnasikia anasema majina za mashirika na viongozi wa leta, anasema habari zenyu.
I'm by name of Mutabazi Elia.
Jina lake Mutabazi Elia,
I serve as the secretary of CRON,
anatumika sasa vile mwandishi wa CRON
which is Kyaka 2 Refugee Led Organization Network.
yenye iko ndani ya Kyaka 2 na ni wakimbizi.
And now I'm representing our CEO of CRON.
Nasimamia mkubwa wangu wa ile kikundi wanaita CRON.
I will read his speech
Nitasoma maneno yake
since it is not my speech.
kwa sababu haiko yangu, ni yake.
So it is a privilege to join you today
Ni furaha sana kwa kujiunga pamoja na ninyi leo.
as we celebrate International Youth Day under the theme of Skills Development for Enhancement of Youth Opportunities.
Ni furaha kwa kujiunga pamoja na ninyi kwa leo kwa kusherehekea sikukuu kuu ya vijana duniani mzima kwa theme ambayo inasema ujuzi na maendeleo ya vijana. Kuzuii kufanya kitu chochote kile.
All of these leaders, they are refugees.
Hao viongozi wote unaona hapa ni wakimbizi,
They have tried to start something.
bali jaribu kuanza kufanya kitu.
So I urge my fellow youth not to sit, not to focus on being a refugee, but focus on your tomorrow.
Ningeliomba kwa wakimbizi ya wenzangu, tafadhali msimawazoni sibakile kusema kwamba mimi niko tu refugee ama sina kitu. Tafadhali tuwaze kuhusu kesho.
I appreciate your coming.
Na wafurahia sana kwa nyie kuku yenu hapa.
We love you all.
Tunawapenda nyie wote.
For God and my country, thank you.
Kwa Mungu na nchi yangu, asante.
Thank you very much, CRON representative,
Asante sana kwa uongozi kutoka katika shirika la CRON
for those encouraging words.
kwa ile maneno ya ujasiri.
I believe that someone that has heard from him
Nikizani kuko mwenye anaelewa kutoka kwake, kuko mwenye anachukua kitu kidogo kutoka kwake.
has picked something. If you have picked something, don't leave it here.
Kama ulichukua kitu kidogo,
Don't leave it here.
usiiache hapa,
Go with it.
uende nayo uitie kwenye matendo.
Put it in action. Yes?
Ndio
Let's take the courage to begin.
inabidi tukue na ule ujasiri wa kuanza.
Whether with which challenges,
Haijalishi shida yoyote,
but we believe that there is nothing you can do and you succeed without facing challenges.
na naamini ya kwamba hakuna kitu kenye utaweza fanya pasipo kupitia na ufanyikiwe pasipo kupitia ndani ya shida.
Thank you very much, all the representatives.
Asante sana kwa viongozi wote,
Your words have been encouraging.
maneno yenu ilikuwa ya kutia ujasiri
The next item is now the Youth Parliament.
ya,
Nafika miaka
lakini ndio miaka yangu ile. Mu mwaka wa 11 mbele, mwezi wa 11 ndio nilieneza miaka 18.
That's my age.
Ndio miaka yangu ile.
Nafika basi na
If you don't want to believe, it's true, but that is my age.
Yes, I'm a poet.
Anaandika kama poet
And I'm a co-chair there. I work. It's a global organization.
na ni coach kwa ile
Co-chair, like
yeye anasimamia wanawake.
Yeah, someone this is about adolescent sexual reproductive
Wa adolescent,
And also, I'm the team leader of the Vision Group.
na yeye kiongozi wa The Vision Group.
Yes, it is really a privilege to be here with you
Ilikuwa furaha sana kukuwa hapa na nyie,
because this is our day, it's a youth day, as I told you.
kwa sababu hii ni siku yetu ya vijana. Sasa na jinsi nilibambia,
And I'm also really grateful to be part of the Youth Parliament.
na furahi sana kukuwa mu parlement ya vijana,
And I would like to thank our executive director in her absence, Mrs. Luanda Farida,
na ningelipenda na ningelishukuru sana directeur wetu
because she launched this initiative, the Youth Parliament, in 2017.
Giswera nshaka zose.
kwa sababu aliweza kuifanya ile depuis 2017, mwaka wa 2017.
Basi. Si iminota 3
Fujo inakuwa mingi, tafadhali tusikilizane kwanza huku, fujo iko mingi.
basi mfatira public.
Banyuma tu kwa fujo, sijui kama ni njia ya soda, kama ni njia ya nini, sijui.
Hello, hello. Hello. Tunawaomba ombi moya. Jinsi tuko hapa kusikiliza vyenyewe watatuelewesha hapa. Mimi naomba sie wote tuongee polepole saa watu wakubwa. Asante sana.
Sikilizani, sikini. Ninyi ndio tukawaongelesha sasa, mkileta fujo hatutacommunicate.
Let's understand each other. Because I'm communicating to you, so when you make noise, we not understand each other.
Oh yeah, I also forgot to tell that I'm a student, I'm in Form 5.
Nilisahau kuambia kwamba na mimi niko mwanafunzi, niko mu somo la juu la tano la juu.
And I would briefly like to talk about the Vision Group and what we do.
Ningelipenda kuongelea kuhusu The Vision Group na nini tunafanya.
The Vision Group is a women and it's a refugee youth and women-led organization.
The Vision Group ni kikundi cha wakimbizi na ni cha banamuke,
And it was founded in 2017
na iliweza kuanza mwaka wa 2017, 2017,
by our executive director, Mrs. Luanda Farida. She's currently in Sweden.
na mwenye aliweza kuanza ile banamuita Farida, déjà iko Sweden.
And at the Vision Group, we are dedicated at transforming the lives of refugee young girls and women.
Na sasa vile The Vision tuko pale kwa jukumu la kuangalia maisha ama kubadilisha maisha ya wasichana wakimbizi,
And we do this through arts and livelihood skills.
na ile tunaifanya kwa ngambo ya kimaisha, kuwa na ujenzi kwa ngambo ya kimaisha, kazi za mikono.
And these livelihood skills include tailoring, sewing, hairdressing, and baking.
Yaani na ile ambayo tunafanya kwa kusaidia kwa ngambo ya maisha ni kujua kushona, kusuka, kufanya kila kazi yote ya mikono.
As the Vision Group, our vision is very clear.
Sasa vile The Vision Group, wazo yetu iko clear sana.
By 2030, these empowered girls will be confident and influential, helping to end GBV in their own communities.
Mwaka wa mbele kule sasa vile mu 2030 ile bale banamuke ambayo tunafunza ama tunasaidia watakuwa kule mbele na uwezo ama ujasiri ya wewe wenyewe kujizuia na kitu ambayo wanaita GBV.
Basically looking at refugee girls and young women, but that doesn't mean that we discriminate boys or men.
Kuri pisa.
Lakini target yetu ama macho yetu inakuwa kwa bamama na basichana, haijamaanisha seme ba jeune garçon ama ba garçon tumebatia pembeni, hapana.
Ya Dr. Dre na Eminem irimo. Ela.
Because at our training center in Ntwetwe, where, as I told you, we train sewing, tailoring, hairdressing.
Bamfatiye public zihagije.
If you reach there, you also find boys doing that.
Kwa sababu ngisi niliwaambia kule kushirika letu kule ama fasi kwetu tunafanyia mafunzo, tunafundisha kushona, kusuka, kunyola. Ukifika kule utakuta ba jeune garçon na viko na vifanya.
So actually, one of our trainees for hairdressing is a man.
Kwa ngambo ya mwenye anatufundisha ngambo ya kusuka ni mwanaume.
So actually, that doesn't mean that men cannot do hairdressing or tailoring. No, it's
Yaani haijamaanisha seme ba garçon hawezi fanya kushona ama kusuka, hapana, banapaswa fanya.
yes. As the Vision Group, we actively collaborated with organizations
Sasa vile The Vision Group tuko tunacollaborer na zingine maorganisation ya mashirika
such as UWAF, UNHCR, and AWAD.
Mnasikia zile mashirika zinasema ndio mashirika wanatumika nazo.
Looking ahead to 2024,
Kuangalia mwa hii mwaka wa 2024,
we are excited to start new projects with partners like YARID and KRC.
Tunafurahi kwa sababu tutaanza projet ya mpya pamoja na YARID na KRC.
And this is to intensify our fight against gender-based violence
Yaani ile tutapiganisha ile unyanyasaji.
against women and girls.
Tutapiganisha unyanyasaji kwa ngambo ya wanawake na bana.
And this is through carrying on campaigns, awarenesses, and consultations. This is through carrying, we shall fight against gender-based violence through awarenesses, campaigns, and consultations.
Tutapiganisha unyanyasaji kupitia kwa kuonesha ama kupitia kwa kuweka kwenye matendo.
And the awarenesses we always do, we reach out to different places in different societies.
Yaani ile kuionyesha inakuwa kusema kwamba tunafika mu maeneo mbalimbali.
Like in marketplaces,
Sawa vile msoko,
churches, mosques, schools.
mkanisa, masomo.
And actually, many people will be like, "You said you're a student, then what time do you do this?"
Kwa sababu wamingi wanasema ni wanafunzi, sasa vile mnafanya saa ngapi?
But what we always do, like for example, now we are in holidays, that's when we mostly do our work.
Lakini kwa sababu sasa hivi déjà tuko mu holiday, njo wakati yenye tuko mu congé, njo wakati yenye tuko naye kufanya ile kazi yetu.
Yes. In line with today's theme,
Kwa kuenda ku thème ya leo,
as we say, it's skills development for enhancement of youth opportunities.
Skills ya maendeleo kwa ngambo ya vijana.
The Vision Group boosts opportunities for young women
The Vision Group inapatia opportunité kwa wasichana
by connecting them to professional venues like Ivara Saloon, and that's in Kampala.
Na iko déjà connecté na ingine kikundi yenye iko Kampala.
Ivara Saloon. Ivara Saloon.
Iko connecté na salon iko Kampala.
Like after the girls' training, we connect them to work there.
Yaani baada ya mafunzo ya wasichana hapa tunawapeleka kule waenda tumika hapo.
And also with implementing partners like Alight.
Na vingine sasa vile wanatupatia msaada baadhi ya Alight.
As well, we are also committed to providing support for startup kits.
Tumepewa ile fursa ya kupana msaada kwa
wasichana wenye wamemaliza training.
The young girls who completed their trainings.
And these startup kits provide them to foster entrepreneurship
Na kwa hiyo ngambo ya soit ya stage
and self-reliance among these young women.
Na kwa ujasiri kwa ngambo ya wale wasichana wadogo bafie kidogo.
You know, what we realized is
Kenye tulikia réaliser ni kwamba
that after the training, okay, girls can get these livelihood skills and all, but after the training and they have the skills, they lack opportunities where to work and where to build themselves.
Oh, kitu kenye tulikia réaliser ama kugundua ni kwamba baada ya kuisha kujifunza, unakuta msichana yuko na ile ujasiri ya kujua kazi kidogo, lakini anakosa wapi ama namna gani aanze kuitumikisha.
Actually, that's when you find at the end of the day they've lost hope and someone is at home with the skills, but they just don't have where to expose them.
Ndio maana unakutaka mwisho wa siku wasichana wanapoteza ile tumaini, habana banajua ndio kazi, lakini hawana uwezo ya kuanza.
And actually, poverty is one of the causes of gender-based violence.
Na ile iko parmi yenye inasababisha kwanza ni kitu ambayo naita unyanyasaji.
So we provide the startup kits for them to become self-reliant and to start up their own business and also to train the rest.
Tunaipatia ile ujasiri kusudi wajitegemee wenyewe na kusudi wafundishe sana wengine ndani ya kijiji.
I think due to time, I will summarize.
Naomba kwa kuchunga muda,
To learn more about the Vision Group,
kujua sana kuhusu The Vision Group,
you can please reach out to us at our training center, at our offices in Sweswe Dam 1.
Kama unapenda kujua sana kuhusu The Vision Group, tafadhali fika kwa ofisi yetu iko pale Sweswe Dam 1.
That is opposite Kibashe, the lower Kibashe.
Karibu na Kibashe.
Ya chini.
Kibashe ya pale chini, hapana ya Convoi, ile ya chini.
We are hands open to everyone willing to work with us,
Tuna mlango inafunguliwa kwa yeyote yule ambaye anataka kukuja na kutumika na shie, kujiunga na shie.
partnership, and all the refugee women, the refugee young women, and also youth, including boys, men,
Kandi tuba dufite n'ama interview hariya hanze, man.
Na tunakaribisha wasichana wadogo, vijana, yeyote yule, mwanaume, mwanamke, karibu.
Uyu ni
be it young mothers, school dropouts. Actually, we also have English lessons.
Na tuko na funza Kiingereza hata kwa ngambo ya pale wasichana vibalisha sala, karibu pia.
Telefone.
Yeah, so together we can ensure every refugee girl and woman is active and empowered.
Arasoje, ariko arasoje.
Tunahakikisha kwamba kila msichana yote wa mkimbizi iko active na anafanya mzuri.
Ku myaka ye 17.
One word, one, is it a word? One quote I would like to leave with you
Neno moja ningelipasha kubambia,
is that like today is the Youth Day, and I would like you to put this in mind.
leo ni siku ya vijana na mimi napenda mtie mwakili yenu.
Remember,
Kumbuka
there is nothing for us without us.
hakuna kitu kiashie pasipo shie.
Yes, if you want something, go for it.
Kama unapenda kitu enda kifate.
Because this is, as the theme says today, skills development for enhancement of youth opportunity.
Kwa sababu ile theme yenye tuko nayo inasema kwamba kuhusu ujasiri ama ile skills zenye vijana wako nazo na maendeleo yake.
And all you have to know is whatever step you take is an opportunity for you.
Kenye unapaswa jua kwamba kila hatua yote unafanya ni opportunity kwako.
You might go through hardship, ups and lows, but so at the end of the day, if you don't give up, you get it.
Batarangiza se kari.
Ndio utaweza pitia majukumu vile mashida, lakini mwisho wa siku utaipata tu.
Yeah, so remember, nothing for us without us.
Uyu ariko arwaye umugongo.
Kumbuka kwamba hakuna kitu kia shie pasipo shie.
Thank you so much for listening.
Asante sana kwa kunisikiliza.
Have a nice day.
Mchana mwema.
Yeah, I. Ooh. Abuda S alongside Patrick Sinamini. Tuna watch City Cobra TV. Ah, yeah. Ooh. Ooh. Che, che, che. Cheka na City Cobra. Che, che, che. Cheka na City Cobra. TVO, TVO. City Cobra TV. TVO, TVO, oh, oh, oh. City Cobra TV.
Watu wote wanapenda City Cobra TV, wazazi wanapenda City Cobra TV, watoto wanapenda City Cobra TV, sote tunahitaji City Cobra TV. Please subscribe, like and share, upate update kila tukiposti. Chaka tuse.
Watazamaji wapenzi, gisi nilisema kwa mara nyingine, leo tuko na celebrate Youth Day na hapa mbele yenu tuko na president ama représentant wa ba jeunes yote ya hapa Kyaka, na mimi napenda tuzungumze naye kwa dakika kidogo kuhusikana na sikukuu ya leo ni tuko na celebrate hapa Bukere, ku secondary school ya Bukere hapa. Jambo mzee.
Jambo jambo.
Kwa majina tena ni nani?
Kwa majina wananiita Nsengiyumva Eliazari. Mimi nasimamia wa vijana ku ngazi ya Rwasisiri.
Yeah. Na tunapenda tuzungumze na wewe leo kuhusikana na hii journée juu tunajua kwanza premièrement journée internationale ya jeunesse inakuwaka le 20, pourquoi ilifanyika leo le 29?
Kwa nini? Asante sana. Kwa nini hii tarehe yetu haikufanyikiwaka tarehe 12 ya hii mwezi?
Tunayo tarehe 12 njo tunasherehekea sikukuu ya vijana duniani mzima. But hapa Kyaka, juu ya mipangilio mbalimbali yenye ilikuwa iko naendelea ndani humu Kyaka, tuliweza kuamua na kukaa tukaamua kusema hii sikukuu ikuwe hapa leo. Asante.
Na kwa nini journée ya leo ya kukua ku Youth Center, kisi tunajua tunazoea sherekea sweswe ku Youth Center, bakaileta leo hapa Bukere ku Finn Church?
Ndio, okay, asante sana. Hii sikukuu siku za mingi napendaka kuwa Sweswe, pia na mazoni zingine zingine. But kwa nini leo tuliweza kukuya nayo hapa? Kia kwanza tuko na jaribu kutia defara kusema wa vijana tusibague mu mazoni, fasi yoyote tuweze fika. Kwa juu cha kwanza tunaanza hii amua kwa juu tuliwaza ikikuwa ku Youth Center ndio ni ya muhimu kwa juu Youth Center ni fasi kwenye wa vijana wanaunganisha pamoja wanakuwa pale. But ikikuwa hapa ku sekondari, bila hata kupangilia hapa kwa sekondari, tukawa tuko tuliza arrange kusema itakuwa pale ku Peace Wind, fasi kwenye kuko kipango, kwenye kuko na maendeleo ya mbalimbali. But sababu ilikuwa ni moya hivi, hii ilikuwa Youth Parliament, haikuwa kama kusherehekea sikukuu za vijana kama za kawaida. Kwa hiyo tunasema hivi, tunayo vijana hapa Kyaka wana shida mbalimbali, wana matatizo mbalimbali kwenye wanapitia mu. But tukibambia sasa tukue tuimbe, tukue furaha juu ya sikukuu na hatuya tatua shida zenye tuko nazo kama si wa vijana, tunakuwa tunafanya bure. Ndio maana sisi tuliamua kusema tukue na parliament, kila mtu akuye tuambie achievement gani za wa vijana kama sisi wa Kyaka tunafikia yako. Nyingine ya pili, shida gani zenye tuko nazo sisi wa vijana. Shida nyingine, sababu ya tatu, tunaweza fanya nini kora tunatatua nini zile mashida ambo miliwaza mko na tuko naweza gawa pale speech hii. Njo wakati tunahitaji muda ya mingi kuzungumzia shida zetu na kutafuta tatizo za shida zetu. Haiko kusema mtwende tusherekee, ndio ni kusherekea ni mzuri, but ni kuzuri tuende tutafute na solution za muhimu kuzidi sana. Asante.
Na ingine question nilikuwa nauliza, hapa Kyaka kwetu kukikuwa ma organisation ama kukikuwa ma festivité, tunazoea ona mashirika za mingi zinakuwa impliqué na kunakuwa ma festivité ya kabambi. Kwa nini leo ku journée ya ba jeune tunaona vraiment kunakuwa upungufu wa ma organisation, présence inakuwa ya kidogo? Ni juu ya ba jeune ama ni juu, bon, unaweza tuexpliquer ni pourquoi?
Ndio, okay, asante sana, unaongea kitu ya muhimu. Ami nawezi kuelezea hivi, wakati miliingia mu uongozi wa kuongoza wa vijana, ndio mnaanza hata ona mabadiliko. Kwa juu zamani na sikukuu kusherehekea siku ya vijana ilikuwa haikuwaki. Tuko pamoja benye wanafika hapa zamani. But wakati miliingia mui bongozi nikajaribu kutatua na kufuatilia shida zenye wa vijana biko nazo. Tukasema kwa nini kuna kwaka sikukuu ya vijana? Kwa nini haikuwake? Tuko pamoja. Na isipokuwa vile, kwa nini sikukuu za wamama ziko? Sikukuu za wakimbizi ziko? Ni kusema na sie tuendelee tupiganishe wa vijana, kwa jua vijana wanabakia nyuma. Na mkumbuke wa vijana ndio msingi ya dunia, ndio msingi ya nchi kwenye tunaishi. Tukitumika bila wa vijana, nchi yetu ya kesho itakuwa kai. Tuko pamoja. Ndio maana tuliweza gombanisha na mwaka yenye ilipita benye walikuwa ka rekodi tulikuwa tuko Sweswe, na leo sababu ya muhimu sana kwa watu wa Bukere, minesema ni felicitation kwa juu Bukere tulisapata Youth Innovation Center yenye inajengewa na Ayani. Tuko pamoja. Ayani wa vijana tunaelewa Bukere kuna wa vijana mingi sana. Tuko pamoja. Ile Ayani iko nafasi kwenye wa vijana watakuwa wanatumikia makazi ya wa vijana wenye wanahitaji kusoma ma IT, vyote vitakuwa viko pale na makazi mengi mengi yenye itakuwa inaendelea mule. Ndio maana milipenda hii bezo na hii mipango iendelee ikue hapa Bukere na kufungua wa vijana wa Bukere macho, wakumbuke, walamuke, waendelee wafuatilie uhaki yao. Asante.
Na ningelipenda niulize, tangia unatola kiti ya kukua ya kushimamia vijana, ulishaona ma challenge gani zenye vijana banapitia amo hapa kuhusikana na donc partie zote, art, sport, kila kitu, na unatarajia na unawaza kuenvisager kupata solution juu ya kuremédier kwa ile ae?
Ndio, asante sana. Kwa hiyo maana ni ulizo ya mzuri sana. Cha kwanza, kupatana siporo, tuseme ukweli tuelewe. Kila kitu yenye tunatumika humu mkambi kinahitaji pesa.
Na pesa kwenye zinatokeaka zinatokea mu bapartenaire, maorganisation mbalimbali kutia mo kuendelea kusema sikukuu zetu ziendelee, hata na mipangilio yetu na matalenti yetu endelee ipande. Shida yenye inakuwaka hapo mchaka, unakuta wakati wale wenye wanafanyaka maproposal, tuko pamoja, hawatema proposal ya wa vijana, hawatema proposal ya kupromote basketball kwa mfano, volleyball, miziki. Unaona sana sana miziki hapa Kyaka iko naendelea inakufa. Tuko pamoja. So ndio maana wakati mimi niliingia ilikuwa kama inaniuma sana. Kwa mimi naona sasa, mimi naziuliza wa vijana watakuwa wanaendelea miaka moya miaka mbili kama tu yatoka tugombanie. Na kwa kweli benye biko balisa jaribu kwanza kuona mwangaza, tuko na tunalamusha watu mbalimbali kusema kwa kweli mulamuke mulamuke, tugombanie haki yetu. Ndio cha kwanza. Kingine cha pili, wapartneri benye tuko nabo, ulisema mzuri, hatunaona hata ukijaribu kuona hapa kumabana yenye tuko nayo hapa, wapartneri kidogo. Kwa nini? Wapartneri tu mawazo yao iko kugombanisha unyanyasaji. Tuko pamoja. Mapartneri mawazo yao iko tu kufanya maprojet na wanafunga vyao, hawana ile roho ya kugombania ule mtu wenye yuko chini. Ndio maana mimi naita wa vijana gisie kama wa vijana wa Kyaka waliweza kutupatia bahati ya kusema tunaweza hata fungua kikundi chetu, tunakiandikisha, pia tunazombea msaada kutoka mbalimbali. Mimi naita wa vijana wenye unaiwa angle, uko na talent fulani, acha kosekana, tafuta simu, tafuta yenye vinaendelea dunia, tuko wapi, tuko pamoja, tafuta ma opportunity kwa juu upendo yako ya kitu ndio yenye inaweza leta mwangaza. Kwa juu si hata kuwa tunakamata tunakutoa kule kuzoni kwenye huko tunakulamusha tunakwambia kwa tukokota, hapana. Ni kwanza utuoneshe upendo kitu chenye tuko nacho, utuoneshe uwezo, utuoneshe na wakati tunamaliza na unafanya kile kitu. Na sisi sasa pia tukupiganishie gisu tunaweza kusaidia. Asante.
Na ingine question ya mwisho mbele tumalize. Tangia huko chairman wa Bayus unatumika sana sana na kitongore gani na kusoutenir juu ya kugombanisha hivyo unasema juu tunaonaka souvent mu bajene hatuwezi katala ke bajene wa chilo tunaonaka huko quelque part mu bajene bana souteniraka sana football, mais bengine giso libisema abisoutenir. Alors unatumika na vitongore gani zinakusoutenir juu ya ku lutter contre bile vyote?
Okay, asante sana. Kwa mie niko Kurwasi 3, kungazi ya Rwasi 3. Rwasi 3 na kuyakaye kufika ni kufika Kurwasi 3. Mimi nakalaka kuzoni yangu. Mimi naongea na vijana wangu kufatana manifesto yangu yenye nitawafanyizia. Wale wa vijana wananitia mtumaini, wananichagua. Wakati wananichagua inakuwa komiti ya Barwasi tu, bele benye watu benye wanaishi mu makartier banayua. Mimi naongeaka na wa komite wa Rwasi tu. Pia ndio wenye wanachagua ka Rwasi 3. Basasa sie hatukwake na partneri mmoja mbunjoi, hapana, tunatumika na mapartneri mbalimbali. But shida yenye tuko nayo na wenye mnaishi mu Bukere na mu Mchaka mnaelewa kweli, ba vijana tuko nyuma. Haiko nyuma jumba hatuwezi, ba tuko nyuma juu hata na mapartneri haiko naonesha roho ya kufanya nini, ya kutusaidia. Ndio kitu cha kwanza. Chengine cha pili sasa, hapa mie kama mkubwa wa vijana sikwake na budget. Tuko pamoja. Siko na pesa kufana Eliezeri mkubwa wa vijana, tunahitaji kwenda na mitwaro 50. Tuko pamoja, 50, ile 50 tayarisha gisu tutaitumikisha mu manda yako. Hatukwake na nini? Tu tunaendaka na tunabembeleza kwa kila shida. Kunaambia kwa kweli, mbona ba vijana wangu kwa mfano ba City Cobra biko na shida ya kamera. Tunaweza wafanyizia nini? Tuko pamoja. Banakwambia ona, tunasikia binashia pale. But juu tunakuwa tunapiganisha sana sana, tunaona vikundi vimoya vimoya binaanza saidiwa. Haiko kusema kila mtu anasaidiwaka, but ni unaona kupiganisha kubadilisha maisha ya watu na kwaka ni safari. Haiko kitu ya siku moja ya siku mbili. But ni kizuri sasa mimi nawaita wa vijana benye muko fasi zote, mulamuke. Tuko pamoja. Mulamuke, mulamuke. Mfanye vikundi, mkumbuke hizi masiku kusaidia mtu kibinafsi bila bilisaisha. Wanasaidia ndani ya kikundi. Ukikuwa uko na uwezo ya kufanya kitu, fanya. Ita simu yangu. Uko na youth representative wa kuzoni yako wa Rwasi 1, uko na wa Rwasi 2. Bikishindikana unaweza hata niita kusimu watu na nikuta ku bureau yetu Bujuburi nyuma ya youth center, unatuambia shida yenyewe tuko nayo, tunakupiganishia kama tunaweza. Ndio mizi minezi sema. But isipokuwa vile tuko naendelea tunatafuta misaada, na kwa hivyo tuko na habari ya mzuri. Ajuzi tulipiganisha sana tukapata fund kutoka mu European Union kupitia Mwalight.
Kwanza na hii mwezi yenye tuko namo ya munani, tunaenda mwezi ya kenda inaanza hivi, tunaanza na tournament ya kabumbu tayari biko sawa. Pia tuko na culture gala, miziki ya makabila yetu kwenye tunatokea, kuonesha makabila zetu kwenye tunatoka. Isipokuwa vile tuko hata na besoin ya kutia ba comité ba peace promoters, bale benye banajengaka amani mu quartier. Tutakuwa tunakuwa na vijana fulani, kwa mfano ku Bukere tutakuwa tuko na vijana mumoya, Bukere B vile, kila cell itakuwa iko na mvijana wayo. Ule mvijana atakuwa anasaidia nini? Atakuwa tunampatia simu, tunampatia information. Kukionekana shida yoyote mu zone kwenye yuko, anaandika ndani ya mwile simu, anatupatia. Ila malalamiko yote yenye inakuwa, tuko pamoja, malalamiko yote yenye inakuwa anaandika mu système. Nyuma pale tunakamata zile malalamiko zote mu cellule zetu 26, tunakala sasa, tunajua shida yenye tuko nayo kwa sasa hivi ni shida fulani, shida yenye tuko nayo ni shida hii. Ile mimi nawaza itatusaidia kwenda kutulamusha akili zetu na tuendelee, itaongezea kuleta umoja kwa vijana sana sana hapa. Asante sana.
Asante Papa Chairman, tunashukuru vraiment ku maneno yako na conseil unatupatia. Siku ya leo unaiona hii inakupatia image gani?
Okay, asante sana. Kufatana hii sikukuu ya wa vijana yenye tuko nayo leo, tulipata shida nguvu. Tulikuwa tuna mobilize watu kukuya mu mikutano yetu, hawakuwa wanafika. Tuko pamoja? Ndio cha kwanza. Kingine cha pili, wapartenaires wanasema si hatuna msaada ya wa vijana, ndio maana hatukufika. Tuko pamoja? But tulipenda tufanye kwa vitu vya différent. Ndio maana nilikuwa niko baelezea wakati tulikuwa tunaanza interview ya kuwaambia hivi ya sikukuu ya wa vijana iko kusema tu kusherekea, kuleta batu wanafanya miziki, wanakunywa soda, binaishia pale. Ni kizuri tukuwe tunakuwa wakati tukale tuongee ku shida zenye tuko nazo, tutafute na madécisions ya mashida zenye tuko nazo, ndio ile différent. But mimi nashukuru sana City Cobra, mimi nashukuru sana wapartenaires kutoka njia mbalimbali, Map Foundation, Give, mashirika mbalimbali, Krone yenye inaongoza, The Vision, vyote vyote venye viliweza kufika hapa kututiamo pesa, kukua ndio cha muhimu. Tuko pamoja. Kwa juu kufasi kwenye kuko watu, na Biblia inasemaka kwenye kuko moja, mbili, tatu, ukiomba Mungu naye Mungu anafanya nini? Anakuwaka. Ndio maana tukikuwa tunaunganisha mkono, nguvu zetu sahihi zenye tunabakia nazo ni kuunganisha mkono na tufuatilie kabila na tufuatilie lugha, tunatafuta gisi tunaweza pata solution zenye zitatusaidia. Kwa juu kwa kweli batu biko napata pesa, maendeleo mu kambi zengine. Siku moja nilifika Nakivale, nikaje na kusema bikaishia pale, nikafika Rwamwanja. Haiko kusema nao banafika mbali, haiko kutuogopesha, bafike nabo mbali sana. Biko nabo na tatizo yenye bachingali biko nagombanisha kufanya nini? Kutatua. Ndio maana mimi nabaita hii media acha ikuwe kama platform ya kufungua hata na tuko na wenzetu wanaenda Bulaya. Kwa nini mnachunga light itie nani tournament? Mnachunga Good Neighbor. Batu tano benye biko Bulaya banawezi kamata kamata dolari 100 100, wanafanya ka tournament. Kwa juu sie kabumbu yenye tunacheza hapa Kyaka, haiko kabumbu ya kusema tunahitaji pesa. Tunahitaji ya kusema tulete furaha tu na umoja ndani mazoni zetu. Ile iendelee itulamushe, na wale wenye watatiamo ndani msaada, hata naishi mu Bukere. Ukikuwa uko na uwezo ya kuanza we tournament yako. Haiko kusema mbu ni partenaire, hapana. Hata mtu yoyote kutoka fasi yoyote anaweza kuya, tunamuonesha kapesa ni ngapi, tuko na kefe ya kizuri yenye na arrange, tunaongea na tunaanza tournament. Ni kuzuri tuendelee kwa jina maana ya tournament. Kuanzia na hii mwaka niko na mpango ya kuitoa. Tukuwe tunafanya ligi. Tuwe tuko na ligi ya miezi 6. Tuko pamoja? Kabumbu ikuwe ni ya kawaida. Isipokuwa vile tuko na wavijana wenye wanaishi humu na hawayui Byabakora, hawayui Bukere, but tukuwa tuna connecte kila kabumbu kwa kila kizoni. Babukere wanaweza chezea Kaborogota, Bakaborogota wanaweza chezea Bwiriza. Ile itatuwezesha na watu kwenda tunayuana kupata urafiki wa mpya mpya. Asante sana.
Ndio. Asante Papa Chairman, tunashukuru vraiment ku maneno yako, vraiment inatujenga.